Kama kwanza unaungana nasi, hii ni habari kutoka hapa Channel 10 Plus. Bado uko nami Juma Mohamed. Kwa sasa tuangazie habari za biashara na uchumi usiku huu wa leo. Waziri wa Mipango na Uwekezaji Profesa Kitila Mkumbo amesema Tanzania imefanya marekebisho makubwa ya kisera na kisheria ili kuwavutia wawekezaji kwenye sekta mbalimbali za kimkakati nchini, ambapo mbali na mazingira hayo rafiki bado imeacha uhuru wa kupokea mapendekezo na matakwa ya wawekezaji kutoka nje ya nchi ili kuendelea kuwa nchi kivutio duniani. Akizungumza jijini Dar es Salaam na ujumbe kutoka Umoja wa Ulaya ukijumuisha balozi, wawekezaji na wafanyabiashara kutoka jumuiya hiyo, Waziri Profesa Mkumbo amesema mbali na mazingira mazuri ya uwekezaji hapa nchini na mvuto wa kijiografia na uwepo wa rasilimali za kutosha hapa Tanzania, bado Tanzania itaendelea kukutana na jumbe mbalimbali ili kuondoa changamoto zinazobakia na kuzishughulikia kwa haraka. Tupate nafasi ya kuwatazama na kuwasikiliza.
Maeneo ambayo tunaamini wenzetu wa Ulaya wana nafasi kubwa ya kuwekeza hapa. Nimesisitiza kwa niaba ya serikali juu ya dhima ya Mheshimiwa Rais ya kujikita katika swala la uzalishaji viwandani. Kwa tumekubaliana kwamba pamoja na mambo mengine kuwekeza hapa lazima tuende katika eneo la kuongeza thamani katika mazao ambayo tunayazalisha hapa Tanzania, iwe ni kwenye kilimo, iwe ni kwenye madini. Lengo tukuze uchumi wa viwanda.
Tanzania is an excellent place to invest. It provides fantastic opportunities for business. And in addressing these issues, we will ensure that there will be further and bigger investments into the future.
Kwingineko ni kwamba Tanzania ipo katika hatua za mwisho kufungua masoko mapya ya mazao mbalimbali kwenye nchi kadhaa zikiwemo China, India, Indonesia, Singapore, Malaysia, Canada na Marekani. Tupate undani wa taarifa hiyo.
Hatua hiyo imetangazwa hapa jijini Dodoma na mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu TPHPA Profesa Joseph Ndunguru wakati alipokutana na waandishi wa habari na kueleza kuwa wapo katika maandalizi na uwasilishaji wa tathmini za hatari za wadudu na magonjwa ya mimea kwa nchi mbalimbali, yaani PRA.
Tanzania ipo kwenye hatua ya mwisho ya kukamilisha ufunguaji wa masoko ya mazao ya vanila, nanasi, green mag, karanga na makademia ambazo zipo katika hatua ya PRA. Mazao haya tunatarajia kufungua katika nchi ya China. Lakini upande wa India pia mamlaka inakamilisha ufunguaji wa soko la vanila na nanasi ambayo na yenyewe ipo katika hatua ya PRA.
Aidha, pamoja na mambo mengine, mkurugenzi mkuu huyo wa TPHPA akaeleza hatua wanazochukua sasa kudhibiti viuatilifu visivyofaa ili visiingie au kutumika nchini.
TPHPA imeanzisha mpango mahususi wa kufuatilia masalia ya viuatilifu, yani pesticide residue, kwenye mazao ya chakula yanayoingia kwenye masoko yetu ya ndani ili kulinda afya ya walaji. Hatua hii inalenga kuhakikisha bidhaa za kilimo zinazofikia masoko yetu zinakuwa salama kwa walaji na mazingira.
Kutoka hapa Dodoma ni Kuringe Mongi.
Tuhitimishe habari za biashara na uchumi kutoka mkoani Kilimanjaro, ambapo halmashauri ya wilaya Hai mkoani Kilimanjaro iko katika hatua za mwisho za kukamilisha ujenzi wa ofisi za uongozi katika soko la Bomang'ombe na soko la kata ya Geza Ulole wilayani humo, hatua inayolenga kurahisisha upatikanaji wa huduma na utatuzi wa changamoto zinazowakabili wafanyabiashara katika masoko hayo. Tuungane hapa na mwanahabari wetu Ahmadi Nandonde.
Akiongoza sekretarieti ya mkoa ya shirikisho la wafanyabiashara mkoa wa Kilimanjaro SHIUMA katika ziara ya kutembelea jengo la ofisi hiyo inayojengwa na halmashauri ya wilaya ya Hai, katibu wa SHIUMA mkoa wa Kilimanjaro Willy Steven amesema ujenzi wa ofisi hiyo na lengo la kuboresha mazingira ya biashara na kuimarisha utoaji wa huduma za kiutawala sokoni.
Leo tumeshuhudia jengo la ofisi ya wilaya ya Hai linaendelea vizuri na tunaipongeza serikali inayoongozwa na Samia Suluhu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Anafanya kazi yake kwa weledi na hii imeonyesha jinsi gani amejali wafanyabiashara ndogo ndogo, wale wafanyabiashara namna ya kujua fursa zilizoko mbele yao, kujikwamua katika biashara. Tayari wameshajua ofisi yao iko wapi na ni kitu gani kifanyike.
Naye mwenyekiti wa shirikisho la wafanyabiashara wadogo wilaya ya Hai Christopher Malongo Amesema pamoja na ujenzi wa ofisi hiyo bado kuna changamoto zinazohitaji kushughulikiwa ili kuboresha zaidi mazingira ya biashara katika soko hilo.
Mbali na ofisi hii ambayo tumeitembelea leo, kwa wilaya ya Hai tuna masoko mapya mawili ambayo yanajengwa. Tunalo soko la Mula, lakini pia tunalo soko la Kwasadala ambalo litajengwa tayari, mkandarasi nafikiri yuko site anaendelea. Kwa hiyo hayo yote inaonyesha mapenzi makubwa na dhamira ya dhati ya Mheshimiwa Rais.
Ofisi mbili pamoja na hivyo vyoo matundu manne, ambavyo hiyo hatua nyingine itafuata hiyo baadaye. Kwa upande wa gharama ya mradi wa hii soko, kwa hivyo vyote ni 43,690,400.
Baadhi ya wafanyabiashara katika soko la walaji wilayani Hai waliotembelewa na uongozi huo wakazitaja changamoto mbalimbali ikiwemo miundombinu ya mifereji na baadhi ya wafanyabiashara kuuzia bidhaa zao nje ya vizimba.
Watu juu ya vizimba tunaambiwa tutoke chini tupande juu ya vizimba, lakini bado watu wengine wameruhusiwa kupanga chini, wengine juu ya vizimba. Huu mkopo tutaulipaje?
Hii mitaro saa nyingine unakuta yani tunadondoka sana, watu wanadondoka, wengine wanavunjika. Kama kuna mwingine jana amedondoka hapo na sio mara moja mtu anadondoka na kuumia.
Ahmad Nandonde, Channel 10, Hai, Kilimanjaro.
Ahmad Nandonde na taarifa yake inatuhitimishia habari za biashara na uchumi usiku huu wa leo. Nikitazama akisemea muda wangu kwa sasa kinaniambia kwamba kifuatacho ni habari za michezo na burudani. Tutakuja kuungana hapa na mwanamichezo wetu Esther Mtebe na C Witness Ngalawa kama ambavyo nilivyotambulisha awali kwenye ukaribisho wa habari hii. Endelea kubaki nasi. Mimi naitwa Juma Mohamed, atarejea hapa mwanamichezo Esther Mtebe.